Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazida. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyotakikana kwa mwanadamu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo ni siku nyingine, Ijumaa nyingine katika bustani ya Qur'an. Ewe mtazamaji mpendwa, karibu tena katika bustani ya Al-Qur'ani Al-Karim ambayo kwamba inapatikana katika Al-Shifaa Online TV, ili upate kujinyakulia, ili upate kuchuma vyenye ladha na vitamu vinavyo kukinaisha na kushibisha kiwiliwili na mwili. Alhamdulillah, leo tuna Al-Akh Abdul Wahab ambaye kwamba tutakuwa naye katika bustani ya Al-Quran. Karibu habib.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi ndugu yenu Abdul Wahab Said kutoka Mombasa. Shukran.
Alhamdulillah, kama alivyojitambulisha ndugu yetu Abdul Wahab, karibu sana katika kipindi chetu, katika bustani yetu ya Al-Shifa ambayo kwamba ni bustani ya Qur'ani. Mada ya leo ambayo kwamba tutakuwa nayo ni mada inayosema Qur'ani ni kitabu cha kufaulu. Kwa lugha ya Waarabu ni Al-Qur'an kitabun najah. Awali tulizungumzia mafhumu Al-Qur'ani Al-Karim, yani maana ya Qur'ani Al-Karim, na tukaelezea Qur'ani Al-Karim kadri ya uwezo wetu, na tukaendelea tena katika Ijumaa nyingine kufahamisha ama kuelezea umuhimu wa Qur'ani na faida zake ambazo kwamba tulizitaja, zile ambazo kwamba tulizoweza kuzitaja. Leo basi insha Allah, kama nilivyoambia awali, tutazungumzia kwamba Qur'ani ni kitabu cha kufaulu. Je, Qur'ani ni kitabu cha kufaulu kwa namna gani? Sisi wanadamu kadri tunavyoishi, hali zetu za kimaisha hubadilika. Leo imefikia mpaka muuza mboga ni mwenye kulia katika hali yake ya kimaisha. Imefikia yule aliyekuwa ni mwenye biashara kubwa ama yule mwenye kipato kikubwa ni mwenye kulilia ama ni mwenye kulia katika maisha, wakisema maisha ni mabaya ama maisha ni magumu. Lakini Qur'ani al-Karim ina njia ambazo kwamba endapo tutazishika, endapo tutakuwa nazo, zile njia zitatusahilishia sisi katika yale maneno tunayosema ni magumu yakawa rahisi. Tuchukue mfano wa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuonesha kwamba tutakaposhikana Qur'ani matatizo yetu yatakuwa ni yenye kutatuka, ama Qur'ani itakuwa ni kitabu cha najah kupitia zile aya nitakazozisoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha katika Qur'ani hii jinsi ya kuepuka matatizo na kufaulu kupitia hisi ya Nabii Allahi Yunus, laula annahu kana minal musabbihin. Lau Nabii Allahi Yunus ibn Matta asingekuwa ni mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu, angebakia ndani ya tumbo la papa mpaka siku ya Kiyama. Je, ndani ya hizi aya ama ndani ya hiki kiswa ambacho kwamba chapatikana katika Qur'ani al-Karim kuna faida gani? Tuangalie Nabii Allah Yunus alayhi salam alikuwa wapi? Ndani ya kiza cha papa ya kwanza, alikuwa ndani ya kiza ya bahari, alikuwa ndani ya kiza cha Mwenyezi Mungu ambao kwamba ni usiku. Lakini angalia Qur'ani inavyotuonyesha mtu kutatuka katika matatizo yake. Tujengee haya matatizo yetu kuwa ni kile kiza ambacho kwamba kilipatikana. Hatusemi ndio kiza kilichopatikana kwa Nabii Allah Yunus, lakini tujengee kwamba ndio kiza ambacho kwamba kimepatikana ndani ya maisha yetu. Tutakapomdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile inavyotakikana kwa kupitia Qur'ani, matatizo yetu yatakuwa ni yenye kufaulu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuacha tu na hisri ya Nabii Allah Yunus, akatueleza Nabii Allah Yunus dhikri gani aliyotaja. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat. Fanada fi wesh? Fi dhulumat, katika kiza, katika matatizo, katika shida nyingi. Fanada fi dhulumat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatuonesha jinsi gani sisi tutatoka katika matatizo. Fanada Nabii Allah Yunus bin Matta fi dhulumat, na sisi tunahitajika tu mtaje Mwenyezi Mungu, tumuite Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matatizo yetu. Alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akamlilia Mwenyezi Mungu, akamdhukuru Mwenyezi Mungu Nabii Allah Yunus bin Matta, akatoka katika shida hiyo. Ewe mtazamaji mpendwa, ukitaka kuepuka, ukitaka kutoka katika matatizo yako, shika hii dua ama shika dhikri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu katufahamisha na katuwekea wazi dhikri ya Nabii Allah Yunus ibn Matta. Al-Quran kitabu najah. Sisi wanadamu tuna tungo tofauti tofauti tulizoziandika, tuna shairi, mashairi tuliyoyaandika, yani tungo tofauti tofauti nyingi sana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ahsana hadith. Allahu nazzala ahsana alhadith. Mwenyezi Mungu ametupa stori nzuri, hadithi nzuri ambazo kwamba endapo tutakaposhikamana na Qur'ani na kuisoma hizi aya ama haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatatuathiri ndani ya nafsi yetu na kutatuka katika matatizo yetu. Najaha ama kufaulu upatikana sana baada ya kuwa mtu ana matatizo. Ndio pale tunamwambia mwanafunzi, wewe umefaulu, baada ya kuwa amepata matatizo ya kujitahidi, baada ya yeye kusoma sana na kujitahidi sana. Naam, katika kufaulu kwa kutumia Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha pia baada ya kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotufundisha sisi jinsi ya kutoka katika matatizo yetu ili tupate kufaulu. Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakika yanamkera yale walokuwa wakiyasema makafiri. Sisi ni mangapi yanayotukera? Ni mangapi yanayotusibu? Tutakaposhikamana na Qur'ani al-Karim, masaibu yetu, shida zetu zitatoweka na tutakuwa ni wenye kufaulu, tutakuwa ni najihina, tutakuwa ni wenye kufaulu pakubwa pakubwa sana. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuonesha kutumia aya zake. Hakika walaqad na'lamu, ewe Mtume, kwamba yanakukera ya wanaoyasema makafiri. Akampa njia gani? Ewe mtazamaji, chukua njia ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ametupa. Fasabbih, msabbih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin, na uwe ni mwenye kusujudu, yani uwe ni mwenye kusali, iwe ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba yuwasikia chochote unachokisema. Je, baada ya kumsabih Mwenyezi Mungu, baada ya kuwa ni mwenye kusujudu, ufanye nini? Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin, kisha wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mwenyezi Mungu mpaka pale Mwenyezi Mungu ambapo kwamba Mwenyezi Mungu atakupa yaqini ya lile ambalo kwamba unalitaka. Don't lose hope rahisi rahisi. Sisi ni kuwa tuna omba hapo hapo na tunataka hapo hapo. Ukiona unaomba sana na haujibiwi haraka, ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yafanya nini? Yuwapenda kuwa karibu na wewe. Zidisha kumwomba Mwenyezi Mungu, fanya subra na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yako, matatizo yako yatakuwa ni yenye kutatuka katika hali yoyote, si ya kiuchumi, si hali ya kiafya, yani katika hali yoyote ambayo kwamba utakuwa nayo, ewe Muislamu, Ewe mtazamaji wa Al-Shifaa Online TV, tushikamane na Qur'ani kwa sababu Qur'ani haiwezi kutubwaga. Maneno ya mtu mwingine ama tungo za mtu mwingine zaweza kukubwaga katika hali yoyote, katika wakati wowote, lakini maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala la raiba fihi, ni maneno ambayo kwamba hayana shaka ndani yake kabisa. Anayoyasema Allah Subhanahu wa Ta'ala hakika hakika, na nawapia na kwa neno lake na nawapia kwa jina lake kwamba yatakuwa, yatakuwa, yatakuwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia la raiba fihi, kwamba maneno yake hayana shaka? Kwa sababu kwamba utakapoyatumia na kushikamana nayo utafaulu fi darain, katika dunia na utafaulu akhira. Najah fi alqurani alkarim, kufaulu kwa Qur'ani Karim. Hizi ni baadhi za vithibitisho ninavyovitoa katika kuitumia Qur'ani al-Karim katika kufaulu katika maisha yetu. Ukitaka kufaulu, shikamana na Qur'ani. Ziko aya tofauti tofauti ambazo kwamba zinaelezea umuhimu na jinsi gani mwanadamu atafaulu. Allah Subhanahu wa Ta'ala yosema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara thumma madha yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin awalan biamwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ukitaka kufaulu, Qur'ani ya kuonesha kwamba ukitaka kufaulu leta istighfar. Utakapoleta istighfar mali utapata, utakapoleta istighfar watoto utapata. Kisha wayaj'al lakum jannatin. Keyword, hebu shika na ufahamu ewe mtazamaji kwamba Mwenyezi Mungu kashakupromise utakapoleta istighfar wayaj'al lakum jannatin, atatupa Mwenyezi Mungu pepo, wayaj'al lakum anhara, na atatupa Mwenyezi Mungu mito ambayo kwamba mito hiyo ashatusifia kwamba mito hiyo kuna mito ambayo kwamba ni ya tembo, ambayo kwamba tembo hiyo inapatikana peponi. Kuna mito ya asali, kuna mito ya maziwa kama inavyotueleza Qur'ani. Ewe mtazamaji mpendwa, bado nalilia na bado nasisitiza kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba utakaposhikamana nacho, ni kitabu ambacho kwamba utakapokipiga makamama hakuna tatizo lolote ambalo kwamba utakuwa nalo liwe ni lenye kukushinda. Hakuna kabisa. Na muyachukue na muyatilie yakini, kwa sababu Mwenyezi Mungu angalia anavyotuonesha kwamba hii Qur'ani ni nzuri, hii Qur'ani ni tamu, kwamba kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, hiki kitabu ewe Mtume Muhammad tumekuteremshia. Hili neno latujia mpaka sisi kwamba ni kitabu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ametuteremshia sisi, ametuteremshia tu peke yake, la hasha wakalla. Mubarakun, ni chenye baraka katika hali yoyote, katika shida yoyote, katika matatizo yoyote, lakini kitateremkia kina nani? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuonesha mapito ya kufaulu katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatufahamisha na yuatueleza katika Qur'an anaposema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Promise nyingi, tena promise nzuri nzuri, kwamba Qur'ani inatuonesha mapito ya kufaulu ni kuleta istighfar. Tusingejua kuwa mapito ya kufaulu ni istighfar kama tusingeisoma Qur'an, kama tusingeyatilia manani yaliyomo ndani ya Qur'an, kwamba tutakapoleta istighfar Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa watoto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa mali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataturuzuku pepo. Leo ticket umeipata ya kuwa wewe ni mtu wa peponi utakapoleta istighfar kwa maneno yake kwamba faqultu astaghfiru, Leta istighfar. Tusingejua kuleta istighfar kama tusingeisoma Qur'an. Tumejua kwamba njia ya kufaulu kwetu ni kuisoma Qur'ani, na tutakaposoma Qur'ani tutapata njia ya kufaulu. Ndiposa nikasema kwamba Qur'an ni kitabu najih, ni kitabu ambacho kwamba kinatupelekea sisi kufaulu katika matatizo yetu ya kiduniani na matatizo yetu ya akhira. Hakusema tu wayaj'al lakum jannatin peke yake, akatutia tamaa wayaj'al lakum anhara, na atatujalia sisi wanadamu kuna mito kule ambayo kwamba yatusubiri mimi na wewe tutakaoleta istighfar, mimi na wewe tutakao isoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndiyo njia sahihi na ndiyo najih ambayo kwamba itatufaulisha duniani na akhira. Wapenzi watazamaji, leo niko na furaha sana kwa sababu naelezea mafanikio ambayo kwamba ndiyo njia zinazopatikana katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema waman yattaqillaha, ya salam. Yani a simple, japo ni zito. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yani mapito yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atakusahilishia. Sharti ni moja, ittaqillaha haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika mambo yako yoyote atakuwa ni mwenye kukupatia mapito ya kupitia ili upate kufaulu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu huyu anayekuwa rahim, anayetupenda, aliyetuteremshia Qur'ani na akatuonyesha Qur'ani ndiyo najih, anatuambia wa idha sa'alaka ibadi, ya salam, anni fa inni qarib, anaponiomba mimi mja niko karibu. Sasa hizo zote umeshindwa kutaqillaha, lakini wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Qarib, wajua ni ukaribu gani? Ikiwa chungu yuwamuona, ukaribu wa angalia mbingu saba, lakini chungu aliye ndani ya mawe yuwamuona. Je, mimi na wewe ambao kwamba ni viumbe ambavyo kwamba vyaonekana. Fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Lolote unalolitaka, Qur'ani ishatuonesha kwamba lolote unalolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe mja uenue mkono umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ishatuonesha mapito ya najih. Kwa nini Qur'ani, kitabu cha Qur'ani kisiwe najih? Lazima kiwe najih, kwa sababu mapito yote ambayo kwamba yanatukera ndani ya nafsi zetu, tatizo lolote ambalo kwamba la kukera wewe halikosekani jawabu lake ndani ya Qur'ani. Vyovyote utakavyopita, njia yoyote unayoitaka, hata ukitaka elimu, nishalisema hili mwanzo, Mwenyezi Mungu asemaje? Wattaqullaha. Ukimcha Mwenyezi Mungu, ndugu yangu, unaitaka elimu utaipata, lakini sharti basit, japo ni ngumu, ittaqillaha. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ya salam, mapito yoyote ambayo kwamba unayataka ukimcha Mwenyezi Mungu, Mungu ashakupa njia. Uone Qur'an ni kitabu najih. Mapito yoyote unayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyashaweka kwenye Qur'ani. Hata ukiwa mgonjwa, Qur'ani ni shafaa. Hakuna kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekiacha. Hivyo basi, mtazamaji mpendwa, shikamana na Qur'ani, ipige makamama Qur'ani, lala na Qur'ani, amka na Qur'ani, tembea na Qur'ani. Hili utalithibitisha wewe mwenyewe, kwa sababu hakuna shaka ndani ya Qur'ani abadan qat. Tusiigure Qur'ani. Qur'ani itatusema, itatushtaki kwamba hawa ni kaumu ambao kwamba walinifanya mimi Qur'ani mahjura. Tusiwe jamani ni wenye kuigura Qur'ani, tuipige makamama Qur'ani na tuipende Qur'ani. Insha Allah. Kwa hayo niliyosema, Allah atujalie tuwe ni wapenzi wa Qur'ani Al-Karim, tuwe ni wenye kuipenda Qur'ani Al-Karim.
mpaka tutakapoondoka katika mgongo huu wa ardhi. Sina budi kumkaribisha al-akh al-Habib, ndugu yangu kipenzi Abdul Wahhab. Mwanzo tutamtaka kabla hajaongea mengi atupe ile Qur'ani yetu ya yaumia tupate ladhat. Mimi kila siku nasema Qur'ani ladhat. Juzi nimesoma aya ikanistaajabisha. Aya hii ilinitia hofu. Hofu yenyewe mpaka sasa hii naifikiria. Nayo inasema ni kipande, waman yudlilillahu fama lahu min had, kwamba anayepotezwa mwenye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna wa kumuongoza. Subhanallah. Je, fikiria umo katika wale walioongozwa, japokuwa ni siri na Mwenyezi Mungu anamuongoza anayemjua na anayemtaka. Subhanallah. Ukiwa katika miongoni mwa waliopotezwa na Mwenyezi Mungu, hata ukaenda wapi hakuna mahali utaongoka. Hakuna mahali pengine ambapo kwamba tutafaulu isipokuwa tushikamane na Qur'ani. Hata kama Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amesema nini? Waman yudhlilillahu fama lahu min had. Akatupa jawabu hapo hapo akasema inna hadhal qur'ana, kwamba hii Qur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihat anna lahum ajran kabira. Al-akh Abdul Wahhab, karibu tena katika albustani ya Qur'ani. Awalan tungekuomba Al-Habib utupe ma tayassara min al-Qur'an ili tupate ladha, tupate raha inayopatikana ndani ya Qur'ani al-Karim, kisha tupate ladha ambayo kwamba inayopatikana ndani ya bustani ya Qur'ani na inayopatikana ndani ya Al-Shifaa Online TV. Karibu Al-Habib, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Shukran jazilan al-akh Abdul Wahab. Karibu tena katika bustani ya Qur'ani. Wallahi ni qiraa kizuri na chenye ladha. Allah akuzidishie na akujalie katika mizani hasanati yako na sisi sote. Mtazamaji mpendwa Al-Shifaa Online TV, wallahi ni raha na ni furaha ukiwa wajua kuisoma Qur'ani na pia ikiwa wajua maana ya Qur'ani. Sheikh Abdul Wahab katusomea Qur'ani, tumepumbazika alhamdulillah, na kisha pia juu yake akatusomea kwa sauti mzuri kama alivyosema Ibn Mas'ud, jawidil Qur'an wazayinuhu bi ahsani al-aswat. Hapana budi nasi kumwelekea tena Al-Habib ndugu yetu Al-Akh Abdul Wahab, tupate maswali mawili matatu juu ya Qur'ani na sisi tufaidike sana kutokamana na alichokifaidi ndugu yetu. Naam, Sheikh Abdul Wahab, karibu tena mwanzo katika bustani ya Qur'ani. Ningependa kuuliza baadhi ya maswali kidogo kuhusiana na Al-Qur'ani Al-Karim. Vipi muamala wako na Qur'ani? Yani history yako na Qur'ani ni vipi?
Naam, shukran sana al-akh Shami. Mimi kwanza katika kutaka kusoma Qur'an niliona kwa baadhi ya mashekhe wakisoma Qur'an nikawa nasikia raha na mimi nataka niwe kama wao.
Naam.
Nikawa naona wanafunzi wadogo wadogo, ndugu zangu wadogo wadogo wanasoma Qur'an katika majukwaa, katika misabaka yale, na mimi nikawa niko na hamu na humumu ya kusoma ile Qur'an, kutaka kujua na mimi Qur'an, kwa nini yule mdogo anaweza, kwa nini mimi siwezi?
Naam.
Nikawa na ile hamu ya kutaka kusoma Qur'an.
Ya salam. Tazamaji wa Al-Shifaa Online TV, nukta mbili nimezinukuu kwamba alipenda Qur'ani kwa sababu ya kusikia Qur'ani ni mwongozo. Fastami'u lahu, alisikia kwa mashekhe baadhi, nayo akaipenda akaishikilia Qur'ani. Kisha akaona ghera, kwa nini kijana mdogo mdogo yuhifadhi Qur'ani? Kwa nini watoto wadogo wanashikanishwa ama wanapendezeshwa Qur'ani na wanaipenda Qur'ani kwa hali ya kuwa wao ni wadogo? Na yeye akashikwa na ghera akaipenda Qur'ani, na mpaka leo katika history zake ametupa vitu viwili ambavyo kwamba kuwa na ghera. Ewe mtazamaji, Al-Akh Abdul Wahab, kama ulivyotuelezea kwamba jinsi gani Qur'ani ukaipenda na ukaifanya nini, ukaifanya ni rafiki yako.
Naam.
Je, tupe njia ambazo kwamba ulizishika ili Qur'ani isikuondoke, iwe ni kipenzi chako, na natumai imekuwa wird, yani imekuwa ni mazoea, yani imekuwa ni kila siku na unaisoma, una wird yaumiyan ya Qur'ani.
Sasa ni njia gani, tupe turka ambazo kwamba ulizitumia ikawa Qur'ani ndio kipenzi chako? Bismillah.
Naam, al-akh Shami, Quran siku zote lazima kwanza uipende, nayo itakupenda.
Naam. Ya salam.
Quran lazima uisome, ndio haitaondoka katika kichwa chako.
Uisome. Naam. Ya salam.
Uwe na mradi wako kila siku, mimi nitasoma nisfu juz, nusu juzuu, ama nitasoma juzu nzima, au nitasoma karatasi fulani katika Quran. Kila siku unaweka mradi ya kuwa mimi asubuhi baada alfajiri nitasoma safha fulani kila siku, au nitasoma nusu juzuu kila siku. Ndio iwe ni mradi wako wa kusoma Quran, na uipende ile Quran na haitakutoka ile Quran.
Naam. Ya salam, ya salam. Yaani maneno yako yanazidi kuipamba Qur'ani na yazidi kutilia nguvu Qur'ani, kuionyesha kwamba ni najih. Ya salam. Kwamba ukitaka kufaulu mwanzo ipende. Ukishaipenda Qur'ani nayo ya kupenda. Na baada ya kuipenda, Al-Akh Abdul Wahhab anasema kwamba Qur'ani hii tuifanye tikrar, tu tunaisoma sana na tuifanyie wirdi. Ya salam. Ukitaka khatima njema isome Qur'ani, lazima kwa uwezo wa Allah atakuruzuku khatima njema, kwa sababu una wirdi yaumiyan ya kuisoma Al-Qur'ani Al-Karim. Mpenzi mtazamaji, kwanza tumshukuru Al-Akh Abdul Wahhab, karibu tena katika bustani ya Qur'an ndani ya Al-Shifa Online TV.
Shukran.
Kisha nikuelekee wewe mtazamaji nikiwa na ayatun muathira, aya iliyoniathiri ambayo kwamba ni lazima na sisi sote tupate faida hiyo aya. Tufungue Surat Yusuf. Sheikh Abdul Wahhab, naomba tufungulie Surat Yusuf ili tupate utamu wa hii aya. Naam, tusomee aya ya 42. Waqala alladhi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. وقال الذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك وقال الذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Ya salam. Sheikh Abdul Wahhab katusomea aya ya salam. Nimesoma kadri ya uwezo wangu kuisoma miraran kidogo Qur'an. Hii aya haikuniathiri kama ilivyoniathiri niliposoma kwa mara hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha picha mzuri ndani ya kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salam akisema, waqala alladhi dhanna annahu najin minhuma adhkurni 'inda rabbik فأنساه الشيطان dhikra rabbih falabitha fi sijni bid'a sinin. Kwamba Nabii Allah Yunus baada ya kuwa amewatabiria wale walioota zile ndoto, akamwambia mmoja wao, nitaje kwa mfalme wako, nitaje kwa kiongozi wenu kwamba mimi nimeingia gerezani bidhulm. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala aonesha uwezo wake, na mimi nikaathirika kwamba utakapomuomba kiumbe chochote hakuna najih yoyote, hakuna kufaulu kokote. Utafanya nini? Utafaulu, ila utapata shida na tabu ambazo kwamba zitakaa kwa muda mrefu. Nabii Allahi Yusuf alayhi salam kamwambia yule kijana kwamba nenda kanitaje mbele ya mfalme wako. Angalia Allah alivyomuonesha irshadati mzuri kwamba faansahu shaitanu dhikra rabbi, Mwenyezi Mungu akatilia mtihani huo kwamba akamsaulisha yule kijana, falabitha fi sijni bid'a sinin. Lao angelimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtihani huu, kwa historia hii nzuri, angekuwa najih. Ya salam. Ewe ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Al-Shifa Online TV, tatizo lako, shida yako unayojua wewe nafsini mwako, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Usipomwomba Allah subhanahu wa ta'ala utakaa miaka mingi. Falabithta bid'a sinin, utakaa miaka mingi ambayo kwamba hayo matatizo yako hayataondoka. Tuchukue history hii, ni njia sahihi ya kufaulu katika maisha yetu. Kwa haya machache, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atutilie taufiki ya kuipenda Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha na aturuzuku mahaba ya kuipenda Al-Qur'ani Al-Karim vile vile. Ikiwa tumepata ndani ya maudhui kama hii, Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze na atuzidishie rehma, na ikiwa tumekosea, alkamalu lillah, Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe, na ukamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ukamilifu unatoka kwake. Kwa haya machache na siku njema kama hii ya Ijumaa, siku ambayo kwamba tunafaa tukithirishe kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nitawashukuru na kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.